Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, ama yule ambaye atakuwa ni kipofu hapa duniani, basi na akhira atakuwa kipofu na huko atapotea njia. Kuna sahaba mmoja alikuwa ni kipofu, anaitwa Abdullahi bin Ummu Maktum. Alipoisikia aya hii alilia sana, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulallah, ya Rasulallah, mimi nimeridhia kuwa kipofu duniani, nimeridhika kuwa kipofu duniani. Vipi kuna aya inasema yule ambaye ni kipofu duniani na akhera atakuwa kipofu na huku atapotea njia? Bimaana mtu akipotea njia akhera, bimaana atakwenda katika moto wa Jahannam. Vipi ya Rasulallah, mimi nimeridhia kuwa kipofu duniani, vipi na akhera nikae kipofu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Maktumu, upofu uliokusudiwa hapo si upofu wa macho, upofu uliokusudiwa hapo si upofu wa macho, upofu uliozungumzwa hapo ni upofu wa nyoyo, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kwa hakika hayakupofua macho isipokuwa zimepofua nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kwa hakika tutaijaza Jahannam, na wengi ambao watajaa katika Jahannam ni majini na watu. Walaqad dharana li jahannama kathiran minal jinni wal insi, kwa hakika tutaijaza Jahannam na wengi ambao watajaa katika Jahannam ni majini na watu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, sababu ya kwanza wana nyoyo, lakini kwa nyoyo hizo hawataki kuizingatia haki na wakaifata. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, halafu wana macho lakini kwa macho hayo hawataki kuiona haki na wakaifata. Wala hum adhanu la yasmauna biha, halafu wana masikio lakini kwa masikio hayo hawataki kuisikia haki na wakaifata. Ulaika kal an'am, hao Allah asema ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wanyama wana afadhali. Ulaika humul ghafilun, hao ni watu ambao wamekumbwa na mghafala mkubwa sana. Kwa hiyo mtu ana nyoyo lakini hazingatii, mtu ana macho anajifanya haoni, mtu ana masikio anajifanya hasikii. Ulaika kal an'am, hao Allah sema ni kama wanyama tu. Bal hum adallu, bali wanyama wana afadhali. Ulaika humul ghafilun, na hao ndio watu ambao wameghafilika, hao ni watu ambao wamekula hasara kubwa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ni upi moyo ambao umesalimika ili tukasalimike ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomsaidia mtu mali yake ambayo kaichuma hapa duniani wala watoto wake ambao kawazaa hapa duniani, isipokuwa mtu ambaye atapata salama siku hiyo ni yule ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake umesalimika. Ni upi moyo ambao umesalimika? Watukufu wa Kiislamu, moyo uliosalimika, mtu aanze kujiangalia sasa. Moyo uliosalimika, watukufu wa Kiislamu, ni ule moyo ambao hapa duniani unaona. Ili mtu ajue kama moyo wake umesalimika, moyo uliosalimika ni ule moyo ambao hapa duniani unaona. Na ikiwa mtu moyo wake unaona, jambo la kwanza utaona uongo wa dunia. Ikiwa mtu moyo wake unaona, jambo la kwanza utaona uongo wa dunia, kama dunia si lolote wala si chochote, kama Zulkarnaini alayhi salam.